J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, niweze kukualika kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na ambazo zitataraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machinable Computer, ni kuweza kuletea Sports Info kwenye siku ya leo, taarifa mbalimbali za kimichezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa kuweza kuwapendezesha watu wote hapa town nchini Tanzania. Wana ofa babu kubwa mwendelezo wa huu mwaka mpya. Tunafurahia kuweza kupendeza kupitia kampuni bora kabisa ya J&R Mtita Unisex Saloon. Kwa upande wa wadada wana huduma babu kubwa, lakini na ofa babu kubwa. Wana toa huduma ya simple makeup kwa shilingi 5,000 tu, lakini pia wana bodrai pamoja na kuseti nywele zako kwa shilingi 3,000, lakini kuosha kwa shilingi 2,000 tu. Cha msingi tembelea katika tawi lao ambalo linapatikana Kigamboni, maeneo ya Mikwambe Maliasili, itakuwa ni vyema zaidi. Lakini pia wana ofisi mpya kwa upande wa wakaka ambayo inapatikana Big Shangwe. Fika Big Shangwe kuweza kupata huduma bora zaidi ya kuweza kunyoa au kuweka magic, kuweka black kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Maeneo ipo Big Shangwe kama unatoka Kigamboni au kama unatoka Kibada, shuka Big Shangwe ndani ya Camel Oil Shell. Shell ya Camel Oil, ukifika pale utaiona ofisi kubwa kabisa ya J&R Mtita Unisex Saluni. Sasa kwenye habari za kimichezo hii leo, nyota waliokatwa AFCON ya Ivory Coast ni hawa hapa. Orodha ya wachezaji 27 watakaovaa uzi wa Tanzania kwenye mashindano ya AFCON imetoka, huku baadhi ya wachezaji ambao walikuwemo kwenye orodha ya awali wakiwa wamekatwa. Ni nani na nani utakwenda kuwafahamu hapa hapa. Waliokatwa ni Abdul Sopu kutoka Azam Football Club, lakini pia Metacha Mnata kutoka Young Africans, huyu ni goalkeeper wa Young Africans. Helfen Hamdun na Twalik Abdullahi, hawa ndio majina manne ambayo yamekatwa. Sasa kina nani ambao wamepata fursa ya kwenda kuipambania nembo ya Tanzania katika michuano ya AFCON kule nchini Ivory Coast? Majina yanayokwenda Ivory Coast, yupo Kwesi Kawawa, pia yupo Beno Kakolanya, yupo Aishi Salum Manula, yupo Haji Mnoga, Mudathir Yahya, Ibrahim Hamad Bacca, Dickson Job, Faisal Salum Feitoto, Himid Mao Mkami, Morris Abraham, Cyprian Kachwele, Mbwana Ali Samatta, Tarryn Allarakhia, Simon Happygod Msuva, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Lusajo Mwaikenda, Sospeter Bajana, Mzamiru Yassin, Novatus Dismas, Charles M'Mombwa, Kibu Dennis, Ben Strike, Abdi Banda, Abdulmalik Zakaria, Miamo Danilo na Mohamed Saraf. Hao ndio wachezaji watakao kwenda kuiwakilisha timu ya Taifa Stars katika michuano ya AFCON ambayo inakwenda kuanza Januari hii pale nchini Ivory Coast. Lakini pia ni fursa ni kuweza kupatia kuweza kukujuza kwamba kundi letu ni kundi gani. Kundi letu ni kundi F, lakini pia linaokuwa na timu nne. Wako Morocco, wako DR Congo, wako Zambia pamoja na sisi wenyewe Tanzania, yaani Taifa Stars. Ratiba ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwenye michuano ya AFCON. Tutaanza Jumatano Januari 17, Morocco akiwa mwenyeji akiweza kumkaribisha Taifa Stars majira ya saa 2 Za usiku. Lakini mechi ya pili utakwenda kucheza Jumapili Januari 21. Zambia ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huu, sisi Tanzania tukiwa wageni majira ya saa 2 usiku. Lakini pia Jumatano ya Januari 24 Tanzania tutakuwa wenyeji dhidi ya DR Congo majira ya saa 5 usiku. Hizi ndio mechi za Taifa Stars katika kundi F, ratiba kama ambavyo ilivyo. Sisi J&R Mtita TV tutakuwepo pamoja kuweza kuletea matukio mbalimbali ambayo yanakwenda kujitokeza katika michezo hii ya AFCON na michezo hii ya Taifa Stars wakiwa kule Ivory Coast. Tutakuwa sambamba. Cha msingi, kama bado hujakwisha kusubscribe YouTube channel yetu, subscribe kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Sisi tuko sambamba kuweza kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanakwenda kujitokeza katika michuano hii ya AFCON. Lakini kwa upande wa Young Africans, mpaka hivi sasa wameweza kufanikiwa kuweza kutoa wachezaji 7 kwenye mataifa yao kuelekea katika michuano hii ya AFCON. Kati ya wachezaji hao ni Mudathir Yahya, ni mmoja wa wachezaji wa Young Africans ambaye anaitumikia Taifa Stars katika michuano ya AFCON, lakini pia mwingine ni Diarra, mlinda mlango wao, anakwenda kuitumikia Mali na amepita kwenye kikosi cha mwisho, naye ni majina ambayo yanakwenda kuvaa uzi wa Mali kuweza kuipambania taifa lake katika michuano ya AFCON. Lakini pia Ibrahim Bacca ni mchezaji wa tatu wa Young Africans kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars, lakini pia Stephane Aziz Ki Burkina Faso, naye pia jina lake limepita kuweza kuingia kuipambania Burkina Faso katika michuano hii ya AFCON. Lakini Dickson Job kutoka Taifa Stars, Kennedy Musonda kutoka Chipolopolo Zambia, naye jina lake limeweza kusonga mbele, limeweza kupita kuingia moja kwa moja ruksa kuweza kuvaa uzi wa Chipolopolo kwenye michuano hii ya AFCON. Lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Tanzania, naye jina lake limeweza kupita kwenda kwenye michuano hii ya AFCON. Kwa hiyo Young Africans wamefanikiwa kuweza kutoa wachezaji 7 kwenda kwenye mataifa yao kuweza kupambana katika michuano ya AFCON. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki na pamoja burudani na michezo, kuweza kutuma ujumbe wako mfupi. Je, umekionaje kikosi cha Taifa Stars? Lakini pia je, unazungumziaje wachezaji wa Young Africans 7 ambao wamepata nafasi ya kwenda kushiriki katika michuano ya AFCON katika mataifa yao? Kitu gani ambacho kimechagiza kwa Young Africans kuweza kutoa wachezaji wengi zaidi? Fursa ni kwako kuweza kutuma ujumbe wako mfupi, nami nitakwenda kupita nao, itakuwa ni vyema zaidi. Na pia kama bado hujakwisha kusubscribe YouTube channel yetu, subscribe kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Ball Computer, ni kuweza kuletea sports info, taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri kwenye siku ya leo. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana Ajenda la Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa kuweza kuwapendezesha Watanzania. Wako maeneo tofauti tofauti, wanapatikana Kigamboni maeneo ya Mikwambe Mali Asili, wanapatikana Kigamboni maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini pia wanapatikana Kigamboni maeneo ya Big Shangwe ndani ya Shell ya Camel Oil, lakini pia wanapatikana Temeke Sudani, wanapatikana pia kwa Azizi Ali mkabala na zanati ya Mtoni, lakini pia Buguruni Lozana mkabala na kota za polisi. Fika pale kuona namna gani ambavyo unakwenda kupata huduma bora zaidi za kike na huduma za kiume kwa bei nafuu sana. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.